Kambani miguu ya Shomari Salum Kapombe. Amekuwa na kiwango kizuri kwa hivi sasa. Hivi ni vitu ambavyo alivifanya na akawafurahisha wekundu wa Msimbazi. Sasa hii sijui aliupanda ama alitembea juu ya mpira. Luis Miquissone.
Simba wameonekana kulamba dume baada ya kumnasa Luis Miquissone kutoka klabu ya UD do Songo ya Msumbiji. Kama kumbukumbu zangu na zako zitakuwa sawa, basi utabaini kuwa Miquissone ndio chanzo cha mwisho wa safari ya Simba kimataifa msimu huu klabu bingwa barani Afrika. Maamuzi ya kumnasa Miquissone hayakuwa ya kubahatisha wala hayakuwa na lengo la kumzuia Miquissone kuja kuifunga tena Simba, bali ni kuhakikisha Simba inakuwa na kikosi imara zaidi kufiti aina zote za mashindano kuanzia ligi kuu hadi kimataifa. Leo ni zamu ya Luis Miquissone, Makonde wa Msumbiji. Hapa tutamchimba nje ndani kiufundi. Uchambuzi huu utakufanya ujue kiufundi Miquissone anachezaje, ubora wake, udhaifu wake na kipi kimeongezeka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Uchambuzi huu pia utakufanya ujue Simba inahitaji aina gani ya mchezaji ili kuendana na Miquissone na sifa zake, lakini pia utamjua Miquissone wa UD do Songo na huyu wa Simba kuna tofauti gani. Ungana na familia SoccerData kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hapo utakuwa umejihakikishia kupata uchambuzi bora na wa viwango kama huu bila kupoteza muda. Acha tuanze.
Anageuka mwenyewe, anaitupa ndani, uzuri kweli. Louis Jose Luis Miquissone, Konde Boy, yeye ndiyo Makonde. Hiyo inaitwa ukisimama nchale, ukilala nchale, wapi utanusurika? Jose Luis Miquissone anampa tabu Jonathan Nahimana. KMC 0, dakika ya 70. Mwangalie Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka alipenyeza pasi ya upendo, kontrol moja, akapasia ya pili. Jose Luis Miquissone kwa gula kila kulia. What a goal! What a finish! Oh, anautenga mchezo kunako dakika ya 70.
Miquissone alizaliwa Julai 25 mwaka 1995. Hii ina maana kuwa ana miaka 25 pekee. Umri huu ni tafsiri tosha kuwa Miquissone ni hazina ya Simba kwa matumizi ya leo na siku zijazo. Miquissone alijiunga na Simba rasmi Januari 3 mwaka 2020 akitokea UD do Songo katika dirisha dogo la usajili chini ya kocha Sven Vandenbroeck. Ujio wake katikati ya msimu umeonekana kuleta matunda na ladha mpya ndani ya Simba. Kiufundi, Miquissone anacheza kama kiungo wa kati, ushambuliaji na pembeni. Chini ya Sven, Miquissone amekuwa akianzishwa katika kikosi cha kwanza kama kiungo wa ushambuliaji upande wa kulia na kushoto katika mfumo wa 4-1-3-2, lakini pia huanzishwa kama kiungo wa kati au kiungo wa pembeni kulia na kushoto. Katika mfumo wa 4-1-3-2, Sven huanza na Chama Clatous kama kiungo wa kati juu ya Jonas Mkude, huku Miquissone upande wa kushoto na Kahata upande wa kulia. Katika upande huo wa kushoto, Miquissone hutimiza majukumu matatu akiwa uwanjani. Majukumu hayo yanamfanya awe mgumu kukabika kwa man to man. Kwanza, licha ya kucheza nafasi hiyo, lakini muda mwingi huingia ndani na hata kufika upande wa kulia chini, kupokea mpira na kushiriki katika umiliki wa mpira. Kipindi anafanya hivi, umruhusu Shabalala kupanda na kulitumia eneo lake ambalo huwa lipo wazi. Miquissone akiwa eneo la chini huko ushirikiana na Chama, Kahata, Mkude na Shomari kuutawala upande wa kulia mwa uwanja. Sven hutumia mbinu hii akiwa na faida mbili. Kwanza ni kulitumia eneo la pembeni kupitia beki wa pembeni wakati timu pinzani tayari huisogelea Simba ili kuzuia umiliki wa mpira. Pili ni kasi ya viungo wa Simba kama Chama na Miquissone wanapoona kuwa kuna upenyo wa kushambulia. Mbinu hii ndiyo iliyoua Azam katika mechi zote walizokutana na Simba msimu huu. Ni vigumu sana kumkaba Miquissone kwa sababu ya mikimbio yake katika maeneo yote ya uwanja. Kwa mfano, mabeki wengi wa pembeni wa timu pinzani hujikuta katika utata wa kimajukumu pindi Miquissone anapoingia ndani. Je, waingie naye au amsubiri Shabalala anayekuja kushambulia?
Miquissone akishuka chini humpa nafasi Kapombe kucheza 1-2 na viungo wa kati, lakini pia humpa option nyingi za kutoa pasi. Hapo ndipo Shomari hupata nafasi ya kuoverlap pembeni na kupiga cross au kuingia ndani ya box kama mshambuliaji akitokea eneo la chini upande wa kulia. Miquissone haishii hapo, lakini mpira ukiwa upande wa kushoto, yaani kwa Shabalala, yeye huhakikisha anaipokea pasi kutokea kati kwenda pembeni, na akifika hutoa pasi ya ndani kisha na yeye huingia ndani. Hii ndiyo sababu ya Miquissone kushindwa kutoa krosi kwa upande wa kushoto. Badala yake hushuti golini akitokea katikati au pembeni kwa mipira ya pili, yaani second balls. Haya yote anayafanya uwanjani kutokana na sifa alizokuwa nazo mguuni. Kwanza ni fikra zake anapokuwa na mpira. Katika mechi nyingi alizocheza Miquissone huwa ni hatari sana akiwa na mpira. Hii ni kutokana na ari yake ya kutaka kushambulia muda wote. Akili yake inawaza kushambulia zaidi, ndiyo maana akiwa na mpira huongeza kasi na kupita katika maeneo magumu ili mradi tu apate nafasi ya kupenya. Pili ni uwezo wake wa kumiliki mpira na kuuficha. Kimo chake kinamfanya aweze kumiliki mpira vizuri, lakini pia matumizi ya miguu yote humfanya awe na uwezo mkubwa wa kupiga vyenga na kuendelea kumiliki mpira. Tatu ni uwezo wake wa kupiga pasi mpenyezo na fupi fupi. Miquissone ni miongoni mwa wachezaji wachache wanaojiamini wanapokuwa na mpira mguuni. Hii humfanya awe mwepesi kupiga pasi za kuvunja ngome ya mpinzani, kitaalamu huitwa breaking line passes. Aina hii ya pasi huifanya timu pinzani kujikuta iko nyuma ya mpira na ni rahisi kushambuliwa. Lakini nne ni uwezo wake wa kupiga mashuti na kufunga. Miquissone hushuti nje ya boksi na hata ndani ya boksi. Hii humfanya kuwa mchezaji hatari zaidi anapokuwa na mpira karibu na lango la mpinzani. Unaweza ukawa unajiuliza, je, Miquissone acheze na nani ili acheze vizuri zaidi? Kutokana na sifa zake alizokuwa nazo mguuni, Miquissone kwanza huisaidia Simba katika maeneo makuu mawili. Kwanza ni kumiliki mpira, pili kushambulia na kufunga. Kasi ya Miquissone inamfanya kocha wa Simba kuingia na game plan nyingi, ikiwemo kushambulia kwa kushtukiza. Mfano, katika mechi dhidi ya Mwadui, Miquissone alikuwa msaada mkubwa zaidi wakati wa kushambulia kwa kushtukiza kutokana na kasi yake na pasi zake nyingi ambazo ni sahihi. Hivyo, kwa kuwa ni mzuri wa kumiliki mpira na kushambulia, basi atakuwa anahitaji wachezaji wa aina mbili. Kwanza ni viungo wanaojua kukaba ili kumrahisishia kazi pindi anapopora mpira. Pindi ni viungo wenye kasi na wazuri wa kupiga pasi. Chama, Kahata na Mkude ndiyo hasa humfaa zaidi Miquissone kutokana na sifa alizokuwa nazo, ikiwa ni kukaba, kupiga pasi na kushambulia kwa kasi pindi inapohitajika. Miquissone wa UD do Songo. Miquissone wa Songo hakuwa na tofauti na huyu wa Simba. Wa Songo alikuwa akicheza zaidi kama kiungo wa kati, kitu ambacho hata ndani ya Simba amekifanya, kwa mfano katika mechi dhidi ya Singida United. Lakini pia hata katika mechi zingine huanzishwa pembeni, lakini bado huingia kati. Hii ina maana kuwa Miquissone kiasili ni kiungo wa kati na ushambuliaji. Udhaifu wa Miquissone. Licha ya kuwa na ubora mwingi, lakini Miquissone ana udhaifu wake hasa katika umiliki wa mpira na kutoa pasi. Kuna wakati hutaka kupita sehemu ambayo ni ngumu sana kupita, lakini pia hayuko haraka kufanya maamuzi pindi anapokabwa kwa nguvu. Tatizo hili halipo kwake tu, lipo pia kwa Flaga Vieira na hata Francis Kahata. Hii hutokana pia na kuwa na msuri mdogo wa miguu na mwili. Kuna wakati Miquissone hufanya maamuzi ya kutoa pasi kwa mchezaji aliyekwisha kabwa na wachezaji zaidi ya wawili wa timu pinzani bila yeye kujiweka katika eneo zuri la kupokea pasi ya 1-2. Badala yake humwandalia mazingira mabaya ya kupokonywa mpira kirahisi. Licha ya mapungufu haya, lakini ukweli ni kwamba Luis Miquissone ana sifa nyingi nzuri kuliko hata mbaya. Mimi nasema Miquissone ndiye Messi wa Simba. Wewe unasemaje? Niandikie hapo chini na kuomba tena subscribe, like na toa maoni yako. Hadi siku nyingine, kwa heri.